Wakazi 20,000 katika maeneo kame ya Kitise na Makueni katika kaunti ndogo ya Makueni watanufaika kufuatia mradi wa maji uliozinduliwa hapo jana. Zaidi ya shilingi milioni 25 iligharamiwa na wakfu ya Safaricom Action Aid katika kaunti ya Makueni.
I have to think through what I
Zaidi ya wakazi 20,000 katika maeneo kame ya Kitise na Makueni katika kaunti ndogo ya Makueni watanufaika kufuatia mradi wa maji uliozinduliwa jana. Zaidi ya shilingi milioni 25 zilifadhiliwa na wakfu wa Safaricom, Action Aid na kaunti ya Makueni.
Implemented by ActionAid Kenya in partnership with
Mwenyekiti wa wakfu wa Safaricom Joseph Ogutu alisema kuwa mradi huo ulianza mwaka 2016 na unatarajiwa kusaidia kuendeleza elimu.
In terms of those who are impacted, we are looking at about 25,000 people in all that are going to benefit or have already been benefiting from this project. We are aware that there is some work to be done in terms of enhancing the power in this area. Currently, they are using generators here at Kitise. In Mukameni, they already have solar supply. So the county government will, together with the county government, will see what to do so that the costs of maintaining the water project are affordable.
Kwingineko katika kaunti ya Kitui, polisi katika idara tofauti katika kaunti ndogo ya Mumoni wametofautiana kuhusu idara ipi inafaa kusimamia suala la kukabiliana na biashara ya makaa katika barabara ya Tseikuru Kase hadi Irira. Kulingana na naibu wa kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Mumoni Samuel Kogo, maafisa wa idara ya ulinzi na miundo misingi CIPU hawana mamlaka ya kuweka vizingiti barabarani na kusimamisha lori moja lililokuwa likisafirisha makaa kutoka Tseikuru hadi Irira bila idhini.
The same was brought to the station and is here at the station now, and we are expecting to arraign the accused person before court tomorrow morning.
Nao maafisa wa CIPU kupitia mkuu wa idara hiyo Justus Githinji walisema kuwa polisi hutumika katika biashara haramu ya makaa na hivyo idara ya CIPU ina mamlaka kamili kuendeleza shughuli za kukabiliana na biashara haramu ya makaa.
It was waited ifike isiwe arrested na SIP as per the command. Lorry was not to be arrested. Sasa ikawa lori mpaka ishikwe. And this is not the first time tumekuwa tukipata hiccups wakati tuko na operations. By Thursday, by Wednesday, nilipeleka barua ambayo nimepewa barua na enforcement officer ya kusafeguard the forest na kumake sure hiyo mambo ya makaa imecease.
Mwaka wa 2018, gavana wa Kitui Charity Ngilu alipiga marufuku biashara ya makaa katika kaunti ya Kitui. Tukielekea Naivasha ni kuwa wakazi waliohamishwa kufuatia kujengwa kwa kiwanda cha kawi wa mvuke katika maeneo ya Naivasha na Suswa watapata mafunzo ya elimu na biashara katika mpango wa shilingi milioni 800,000. Katika mpango huo uliojumuisha serikali ya Uswidi, kaunti ya Kiambu na Nakuru, wakazi hao watapata mafunzo yanayonuia kuwaimarisha kimaisha. Mpango huo utachukua miaka 4. Haya yamejiri baada ya sherehe ya mahafali ya wafanikishaji wa mradi huo kule Suswa. Christine Kamau, KUTV.